Kidogo tunasema ni mkopo ambao hauna maadili. Ukishaanza kuambiwa wewe ni mdaiwa, sio mkopaji tena, maana umekiuka ile hali ya mkopo sasa. Kwa hiyo hata ukiwa una deni, kwamba una deni moyoni kwamba ulitaka ufanye kitu fulani katika business, huwa kina duration kwamba nilipanga nifanye kwa miezi 10, lakini ikishapita pale sio deni tena bado, yani ni umeshazingua yani kwenye mipango yako.
Yaani wewe umekuja unaamini kwamba nitakutana na mtaalamu wa biashara ataniambia everything. Lakini nyie mna maswali na mna majibu na solution mnazo. Ni mnatakiwa mjaribu kwamba huyu ni mtu sahihi, nafikiri nikizungumza naye atanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kwenye vitu vyote hivyo, hata kama Type atakupa milioni 5, trust me, kama hauna discipline kwenye mtaji utakaopewa, kama hauna discipline, kama hauna mwendelezo, leo utafanya karanga, kesho utaenda sijui nini, kesho sijui utaenda nini, hautafanikiwa. Mwisho wa siku tufikie hatua tuambiane ukweli. Yaani usitake kufanya biashara kwa sababu amesema mwalimu mwenzako anatoa vitenge Kongo, sijui Kigoma, na wewe unataka utoe huko. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani vingi. Tunapokuwa tunazungumza, bahati nzuri mimi dada yangu ninayefuatana naye ni mwalimu. Kwenye ualimu wake, yeye darasani kwake alikuwa, nadhani walimu huwa mna ile mwalimu mkuu akiwa yuko vizuri, mnaweza mkafanya biashara shuleni japokuwa haziruhusiwi. Lakini mwalimu mkuu akiwa vizuri mnafanya biashara. Kwa hiyo mimi dada yangu alikuwa ili kumanage darasa lake wanafunzi wasipige kelele, sijui wasifanyeje, bidhaa zake anakuwa nazo darasani. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa hawako interested kwenda nje. Anaenda nje kufanya nini wakati akitaka pipi anaipata darasani, atakachokikosa labda ni barafu. Kwa hiyo mwalimu ule muda ambao yeye wanafunzi wanapiga kelele, mwalimu anahakikisha yeye ana kichongeo pale pale.
Ninaomba mtu mmoja au wawili watushirikishe kwenye hili. Deni, mkopo na mtaji. Eti? Hapana. Tumesema wenyewe tunahitaji mtaji. Mtaji ni nini? Wote tunaujua mtaji, si ndio? Ila ni nini sasa?
Na mikono.
Mikono. Ndio kaka.
La mtaji. Deni ni kile kinachodaiwa sasa, aidha baada ya kuchukua mkopo au huyo rasilimali mtu nilionaye au matarajio. Unaweza ukawa una deni ya matarajio lakini huna deni unayodaiwa na mtu yote. Matarajio ya biashara yangu kwamba baada ya muda nitakuwa na kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni deni.
Nataka tukifanya ndefu sana tutachoka.
Lakini je, tunaweza kutunza kumbukumbu? Tunajua biashara zetu zinafanya nini? Na kwa nini sasa tunatakiwa tutunze kumbukumbu? Tulioko hapa nina uhakika kwamba sio wote labda ambao wana mikopo au ni wote wenye mikopo. Sio madeni sisi. Naamini hamna mwenye deni. Tuna mikopo, si ndio? Hatujafika kwenye madeni. Sasa leo unaweza ukamaliza kulipa mkopo, lakini kesho ukautaka huo huo mkopo tena uendelee kwenye biashara yako. Ulichukua mkopo wa 500,000, umekaa nao miezi 3 na bado unataka tena kuongeza 500,000 ile ile uendelee kuwa nayo kwenye mkopo. Kwa sababu gani? Umesema unahitaji mtaji mkubwa, lakini inavyoonyesha kwamba ule mkopo tunatarajia kwamba ungechukua mkopo wa 500,000, kama biashara yako iko vile vile ya 500,000, huenda ule mkopo ungeshuka, ungechukua 300,000. Lakini kama unataka kuchukua mkopo zaidi ya ule uliochukua mara ya kwanza, tunaamini kwamba ni biashara yako imekuwa na umeikuza, ndio maana unataka tena uongeze mkopo. Lakini je, tunapowaza jinsi ya kutunza kumbukumbu, ni vitu gani tunavyokuwa tunaviweka kwenye matumizi? Hapo naomba niweke vitu viwili. Cha kwanza, naomba nitaelezea jinsi ya kukuza kipato chako ulicho nacho. Tena mkopo, hapo una deni. Ni mkopo uliokosa heshima kidogo, tunasema ni mkopo ambao hauna maadili. Ukishaanza kuambiwa wewe ni mdaiwa, sio mkopaji tena, maana umekiuka ile hali ya mkopo sasa. Kwa hiyo hata ukiwa una deni, kwamba una deni moyoni kwamba ulitaka ufanye kitu fulani katika business, huwa kina duration kwamba nilipanga nifanye kwa miezi 10, lakini ikishapita pale sio deni tena bado, yani ni umeshazingua yani kwenye mipango yako. Kwa hiyo deni kidogo lina tofauti na mkopo kwa sababu linakuwa limekosa utaratibu, limekosa maadili fulani. Kwenye biashara Hasa hasa biashara ndogo ndogo na kubwa na nini, humo ndani yake ndo tuna wajasiriamali. Maana watu wengi wanajua mfanyabiashara yoyote ni mjasiriamali, si kweli. Lakini kwa sababu tuko hapa, kuna wajasiriamali wengi wamesema na wafanyabiashara wengi wamesema. Natumai mnajua hiyo tofauti, si ndio? Mnajua hiyo tofauti, na ndio maana kwa kuwa mnajua, kuna mmoja amesema kuwepo watu wengi eneo la biashara sio sababu ya wewe usiuze. Tunaambiwa kwamba mjasiriamali ni kwamba anaona fursa fulani au tatizo fulani anaitengenezea fursa, yaani anaona fursa kwenye matatizo. Kwa hiyo wewe umeona kwamba kuna shida, kama alivyosema dada hivyo, kuna shida ya sabuni katika shule, umeona, umekuwa mjasiriamali. Au labda unajua kwamba kwa mfano huyu aliyetengeneza hii stand, nadhani aliona kwamba huyu anayeshikilia hii picha akishikilia muda mrefu anaweza akachoka. Kwa hiyo akabuni kitu hiki kwamba ngoja nikimodify ili mtu aweze, kwamba umeona fursa kwenye tatizo fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa mjasiriamali ambaye ni mfanyabiashara, lakini unaweza ukawa mfanyabiashara ambaye ni mchuuzi, kwamba wewe unaagiza tu nguo kutoka Uganda unaleta unauza, huna kitu chochote unachoweka tofauti. Wewe uambii watu umeuza, ana unauza nguo za namna gani na nini, yani unachuuza kwamba unatoa nguo pale unaleta hapa, lakini hakuna tofauti yoyote unayoiboresha kwenye ile biashara yako.
Inawezekana hujui ni jinsi gani nitaweza kujisimamia katika biashara, lakini kila mtu ana mkono wake. Ukiushika ukauangalia mkono wako una vidole vitano. Tulio wengi humu ndani tuna vidole vitano. Dole gumba, nadhani mnaona dole gumba. Dole gumba ni kidole ambacho ni kikubwa sana. Siku zote amini wewe ni mkubwa, unatosha. Unatosha kutatua matatizo yako katika jamii. Amini kabisa, mimi natosha, ninaweza. Na inapo usisite kuomba msaada kwa watu, lakini amini unatosha. Kwa cha kwanza unahitaji ujiamini kama kidole gumba kilivyoweza kujiamini. Ukiangalia hiki kidole hiki wanakiita huwa kinasonta hivi. Ukienda kibao wanaonyesha shule fulani, ofisi fulani, wanaonyesha kidole hivi hivi hivi, direction, wanaonyesha uelekeo. Katika biashara ni vizuri na wewe ukawa na uelekeo, uwe na focus. Ukiwa multi, yani umeshika huku umeshika huku, akijaisha utakosa direction, mwisho siku utaanza kulalamika. Anza na biashara moja, hakikisha umepata uelekeo, focus, kama hiki kidole kinavyotuonesha. Ukishapata focus, ukaona sasa hapa nimesimama, biashara inaweza kwenda vizuri, ndio fikiria kuanzisha biashara nyingine. Ni vizuri kuwa na biashara nyingi, lakini hakikisha unakuwa na focus, upotezi mwelekeo katika biashara zako. Cha tatu, kuna hiki kidole ni kirefu sana, nadhani mnakiona ni kirefu kuliko vidole vyote hiki. Siku zote fikiria kuwa mbunifu, fikiria ni jinsi gani unaweza ukasimama tofauti na wenzako. Ndio ubunifu nao usema fanya tofauti na wenzako. Wote hapa kidole hiki cha kati ni kirefu kuliko wote. Kwa hiyo tuamini kabisa, unapokuwa unaanzisha biashara, fikiria ni jinsi gani unaweza ukasimama tofauti ya hawa wote. Tuchukulie ni wafanya biashara, lakini hiki kidole kimesimama. Jitahidi kuwa bora kuliko hawa wote. Kwa hiyo amini unaweza ukawa bora. Hiki kidole hiki huwa wanavalisha pete kwenye maharusi, uchumba, tunaita kidole cha mahusiano. Jitahidi kuwa na mahusiano mazuri kwenye biashara yako. Kama una lugha chafu, wateja watakukimbia. Kama una lugha chafu na kauli chafu, hata kama unafanya vizuri watakukosa, sababu atatokea mwingine anafanya kitu kama chako, atakuwa na kauli nzuri na wateja watamfuata. Kwa tujaribu sana kuweka mahusiano kwenye biashara. Mkija ofisini, naamini mnaelewa ni jinsi gani Davis anavyowapokea au mimi mnavyonikuta. Tunajitahidi kuwapokea vizuri sana na tunawashauri vizuri sana. Kidole cha mwisho ni kidole, naweza kukiona ni kidogo sana, ni kadogo. Nataka nikukumbusha hakuna biashara ndogo wala kubwa. Hakuna wazo dogo wala kubwa.
Kama serikali, nimesema mwanzoni, inatambua wajasiriamali wadogo wadogo, inatambua wajasiriamali wadogo wadogo, na ndio maana tumepewa wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kufanya nao consultation, kwa ajili ya kutoa ushauri. Wewe usiangalie kwamba eti huyu anayenipa ushauri yeye ni maskini. Yaani kuna watu wengine huwa wana tabia mbaya, anasema sasa huyu ananishauri wakati yeye mwenyewe afanye biashara. Wewe usiangalie nini? Usiangalie maisha yake, wewe angalia kile anachofanyaje. Ameajiriwa ili akushauri, sio hajaajiriwa ili uone yeye kwamba anaishije. Wewe chukua ule ushauri wake afanyia kazi. Wewe mzidi kwa mtaji, mzidi kwa yaani wewe uwe tajiri, yeye aendelee kwa maskini, lakini wewe utakuwa umefanyia kazi nini? Ushauri wake. Sio kwamba ukiona kwamba hey, bwana George hapa yeye hana hata pikipiki, lakini mimi ananishauri nifanye ABCD.
Ili niweze kuwa na maisha mazuri. Hana hata baiskeli. Ameishi kwenye nyumba ya kupanga bado. Lakini mimi ananishauri nifanye hivi, nifanye hivi. Sasa ukifanya hivyo maana yake utakuwa unafanya nini? Ulinganishi, jambo ambalo si sawa. Yaani wewe mtu ambaye anafanya ujasiriamali hautaki kufanya ulinganisho kwamba eti huyu anayeongea na mimi yukoje. Hapana, utakuwa unakosea nini? Wazo lako. Utakuwa unalikosea sana wazo lako. Wazo lako, kama mimi ninajua kuandika business planning, lakini mimi nimeshindwa kuandika ya kwangu, ila wewe nimekufanikishia. Shida iko wapi? Eti kuna shida hapo?
Sisi riba zetu ni ndogo, asilimia 18, tofauti na makampuni mengine ambao wana asilimia mpaka 30 na 40. Sisi tumeamua kufanya hivyo ili kusudi tuwasaidie wajasiriamali wadogo wadogo. Tukiwabebesha mzigo wa asilimia kubwa, watashindwa kufanya biashara na kuweza kurejesha. Sisi lengo letu ni kuwainua kiuchumi wajasiriamali wadogo wadogo.